Jana nilikutana na wenzetu wa UNICEF na UNESCO na walinipa brief kuhusu maandalizi ya mkutano wa New York. Nikawaonya kitu kimoja tu, msituletee kiatu kimoja kikae kwenye miguu yote. Tuliliona lile wakati wa wenzetu wa Washington, Bretton Woods, wale walivyokuja katikati ya miaka 1980 wakaweka masharti kwenye nchi zetu kwamba ili uchumi uendelee, ondoa huduma hizi zifanye ziwe za kibiashara, usipambane na umaskini, pambana na kukuza uchumi, kwamba meli kubwa ikinyanyuka na meli ndogo zote zitanyanyuka. The trickle down effects economics ambao walikuwa wanatuambia. Kwa shinikizo kubwa sana tukaanza kutekeleza, alafu hali ilivyokuwa mbaya sana mwishoni mwa miaka 1990 mwishoni, wakaja wakasema sasa nchi yote ambayo itapambana na umaskini, itatoa elimu bure, afya, tutawapa msamaha wa madeni.